Lakini wengine muda wao umefika, hawajaweza kuamka, na wengine walitamani wawepo kwenye nyumba za ibada, lakini ni wagonjwa, na wengine hata ni wazima, lakini hata hawajawahi kunyanyuka mwaka, miaka 2 ni wakugeuzwa tu. Kwa hiyo na kuna wengine wapo katika nchi ambazo ni za vita. Sisi ambao tumepata neema tunamshukuru Mungu. Bezi pungue kidogo. Tupo tena kujifunza. Leo tuna somo ambalo Bwana ametamani watoto wake tuweze kujifunza. Amen. Tunakwenda kujifunza, bezi kidogo ipungue, bezi. Tunakwenda kujifunza juu ya somo linaitwa au maisha yanaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni msingi mkubwa katika maisha yetu ya Kikristo. Jana tulikuwa tunapitia usiku kwenye mkesha, tulipitia mambo kadhaa yanayovuta uwepo wa Mungu. Ndani yake tuliona kiu ya kumtafuta Mungu, njaa na kiu ya haki. Kiu ya kumtafuta Mungu ilikuwa ni jambo la kwanza ili uwepo wa Mungu uweze kuja. Na jambo la pili tukaangalia juu ya maisha matakatifu. Na jambo lingine tukaangalia juu ya sifa na ibada. Lakini jambo lingine tukaangalia juu ya maombi. Lakini pia tukapitia juu ya unyenyekevu na tukapitia pia juu ya imani. Leo, siku nzima ya leo, tutakwenda kuangalia hizi nguzo mbili ambazo ni za muhimu sana, ambazo Roho Mtakatifu ametaka tuweze kujifunza: unyenyekevu, lakini pia na imani. Tunaposema unyenyekevu, kichwani unaweza kuona una picha fulani. Unyenyekevu, je, ni upole unaoonekana kwa nje? Je, ni matendo fulani? Lakini tunapopita katika kitabu cha Filipi sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 8 au ule wa 3, neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Ukienda ule mstari wa 8, ile sura ya pili, unaona anasema, namtaja Yesu Kristo ambaye ndio mfano wetu wa unyenyekevu. Anasema naye akiwa katika umbo la mwanadamu alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni tabia ya kujishusha, ule utu wa ndani, moyo wako kujishusha, hali yako ile ya ndani, sio utu wa nje, bali unyenyekevu unaanzia ndani, kuweza kujifunza, kujishusha, kukubali udhaifu wako, ile hali ya kuweza kujishusha, lakini pia kukubali mapungufu ulionao na udhaifu wako, na kukubali pia kuweza kuendana na ushauri au na maneno kwa watu wengine, pia kuchukuliana na watu wengine kwa upole na heshima. Neno unyenyekevu, neno limeenda mbali zaidi, ni hali ya ndani kabisa ambayo ni ule uamuzi wa ndani, si wa nje. Kwa yale tunayoona nje ni matokeo ya jinsi ulivyo ndani, 100%. Unyenyekevu, kukubali udhaifu wako, Kuwa tayari kupokea ushauri, kuwa tayari kurekebishwa, kuwa tayari kujifunza. Unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unyenyekevu ni nguvu ya ndani inayokuwezesha wewe kutakuwa mtu wa kiburi. Ni ile nguvu ya ndani kuweza kuwezesha wewe hata kama una sifa zote, lakini kushuka. Ni ile hali ambayo una nafasi fulani, lakini hutumii kile cheo chako kujitukuza, bali unajishusha. Unyenyekevu, unyenyekevu ndio linaounganisha maisha yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Yakobo 4:6 anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa rehema au neema wanyenyekevu. Kwa nini Mungu, Yakobo anazungumza kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu? Kwa ili tuweze kupata neema, cha kwanza kabisa ni lazima tuwe watu wanyenyekevu. Unyenyekevu. Tukiangalia unyenyekevu, unaweza kusema unyenyekevu, nani mwanzilishi wa unyenyekevu na msingi wake unyenyekevu ni upi? Mwanzilishi wa kwanza kabisa wa unyenyekevu ni Mungu mwenyewe. Tukimwangalia Daudi katika hiyo Nyakati wa Kwanza sura ya 29 na ule mstari wa 14, wakati anaanza kuandaa vitu vya ujenzi kwa ajili ya nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu alimwambia, wewe hautanijengea nyumba, ila mwanao Sulemani ndio atakayenijengea nyumba. Kwa hiyo Mfalme Daudi alianza kuandaa vitu kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Bwana, na watu walipokuwa wakimtolea, tunaona akazungumza maneno pale, tuisome hiyo Nyakati wa Kwanza 29 na ule mstari wa 14. Tunaona sasa Mfalme Daudi anazungumza maneno pale, mimi ni nani hata tumekutolea hivi vyote, hata watu hao sisi kitu, hivi vitu vyote vinatoka kwako, vitarudi kwako, na sisi tumetoa tu sehemu ya kile ulichotupatia. Ni hali ya juu sana ya unyenyekevu. Unyenyekevu.
Nyakati wa Kwanza 29:14 inasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
14.
Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Mfalme Daudi angeweza kusema hapana, ni mimi ndio nilofanya hivi, ni mimi ni mfalme niliosababisha mpaka vitu vya hekalu vikaletwa, ni mimi ndio nilotoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajifunza huyu mfalme asema, sisi ni nani? Sisi ni nani? Hatustahili. Anakuona kwamba hawakustahili wao kujisifu kwa namna yote, kwa sababu akasema hii ni nani? Hata hivi vitu vilivyopo hao watu hao ni vinatoka kwako, vyote ni vyako. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni pale ambako unayo fursa kuweza kujitukuza au kujisifu, lakini ndani yako unampa Mungu utukufu, unashuka kwa ajili ya Mungu. Unyenyekevu, unyenyekevu. Tukiangalia mfano mkubwa mwingine wa unyenyekevu, Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Ukisoma ile Wafilipi 2 sura ile ya 9 utaona sura ya mstari wa 8 tunaona yeye alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa ni Mungu. Akuona kule kuwa sawa na Mungu ni jambo la kushikamana naye. Hata alipokuja ulimwenguni akavaa hali ya utumwa, akajishusha kiwango ambacho akiwa hana utukufu kwa aina yoyote, akavaa ubinadamu, akapitia mateso, tunapoongeza juu kidogo, akapitia mateso ya kila namna, udhalilishaji wa kila namna, Yesu Kristo. Fikiria Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, alafu anashuka anavaa binadamu wetu, anakubali kupita katika hali ya udhaifu wa kibinadamu, kuna wakati alisikia njaa. Ubinadamu, udhaifu wote wa kibinadamu ambao mimi na wewe tunapitia, yeye alipitia. Kumbuka ni Mungu akaacha utukufu mbinguni akaja duniani. Kwa hiyo huyo ndio mfano wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwenyewe anasema katika ile Mathayo 11 na ule mstari wa 29 anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa maana mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa unyenyekevu unaozungumzwa Yesu hapo ni ule unyenyekevu wa moyo. Moyo, si unyenyekevu wa nje, moyo. Jitieni nira yangu. Mnajua nira kwa ambao wameshaenda kwenye kulima kule Usukumani au baadhi ya maeneo kijijini, wanatumia ng'ombe kulima. Kwa hiyo inakuwa imefungwa shingoni kati ya ng'ombe na ng'ombe, imeunganisha na lile pila la kulimia, jembe la kulimia. Kwa hiyo yule nira ikishafungwa, ng'ombe anakwenda kokote ambako mlimaji anataka wale ng'ombe walime. Kwa hiyo sasa Yesu anatolea mfano ule ule ambao pia Israeli walikuwa wakifanya. Ng'ombe walikuwa wakiwekwa ile nira. Anasema jitie nira yangu. Sisi tujitie nira kwa Yesu. Alafu Yesu ndio anaoamua twende kushoto, twende kulia, twende kaskazini. Lakini anasema ukishajitia, jitie nira yangu, twende tukajifunze kwake. Ndio wito wake. Kwa nini tukajifunze? Akasema kwa maana yeye ni mpole. Sifa ya kwanza anaisema kwa nini tujifunze? Kwa nini tusijitie nira sehemu nyingine? Sasa kwa sababu yeye ni mpole. Lingine sifa ya pili ni mnyenyekevu wa moyo. Na ndio tunaenda kujifunza unyenyekevu wa moyo, kwa sababu ndio sifa kubwa. Pasipo unyenyekevu wa moyo hakuna utumishi, hakuna utakatifu, hakuna kwenda mbinguni. Ni ngumu kuvuta uwepo wa Mungu. Sasa neno lake linasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa rehema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu wa Yesu, Yesu hakuwa mdhaifu.
Kuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuwa mdhaifu. Yesu hakuwa mdhaifu.
Yesu hakuwa mdhaifu. Yesu hakuwa mdhaifu. Yesu udhaifu. Yesu hakuwa mdhaifu. Yesu akiongeza kidogo. Yesu hakuwa mdhaifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Unyenyekevu wake ilikuwa ni nguvu ya upendo kwa watu wengine. Ni kwa sababu alikuwa anawapenda wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Basi tuendelee kwenye somo letu. Unyenyekevu ndio msingi wa kupata neema na utukufu. Unyenyekevu ndio daraja linalokusababisha wewe uweze kupata neema kutoka kwa Mungu. Anasema Mungu apinga wenye kiburi, wapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo kumbe neema inatokana na unyenyekevu wa moyo tunaokuwa nao. Ukishapata neema, maana umepata kibali. Ndiyo sasa hata mambo mengine yote kuinuliwa, kubarikiwa kunapoanza kuja, lakini lazima tuanze kwanza na unyenyekevu. Kwa unyenyekevu ni zao linazalisha neema. Tusipokuwa unyenyekevu hatuwezi kupata neema. Maana Petro anasema, Petro wa kwanza 5:6 anasemaje?
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Sasa tulikuwa kwenye ibada hapa, kama baadhi yenu mnakumbuka, ilikuwa ni usiku mwaka jana, tulikuwa kwenye mkesha wa usiku. Nakumbuka Bwana alichokisema hapa ndani. Bwana alisema nyenyekeeni tu, nyenyekeeni, mimi nitajitukuza kwenu. Nyenyekeeni wala msiache kuja kwenye mkesha, msiache kushuka. Ndivyo Bwana alivyosema, nyenyekeeni. Kumtafuta Mungu ni sehemu ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu ni ngazi ya kupata neema, na neema ni ngazi ya kupata utukufu kutoka kwa Bwana, ngazi ya kuinuliwa. Kwa hiyo huwezi kuinuliwa kama hujavuka katika daraja la neema. Na neema, ili upate neema, lazima uweze kuwa mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine tunaweza tukaona huyu ni mnyenyekevu, tukashindwa kutofautisha kati ya unyenyekevu wa moyo na unyenyekevu unaotoka nje, wa nje tu, au kuna hali fulani ya mtu ya kujidharau ndani yake, lakini bado inakuwa sio unyenyekevu. Sasa tuone utofauti wa mambo mawili, tofauti kati ya unyenyekevu wa kweli na udhaifu au kujidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu, unyenyekevu wa kweli unajengwa juu ya imani na ujasiri wa ndani. Unajenga juu ya imani. Ukisoma katika Timotheo wa pili 1 na ule mstari wa 7, tuisome hiyo. Timotheo wa pili 1 na ule mstari wa 7. Timotheo wa pili 1 na ule mstari wa 7.
Timotheo wa pili 1 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ni anaamini ndani yake kwamba Mungu anaye, na hana hofu, hana woga, lakini pia hawezi kuitumania hii imani kwa ajili ya kujikweza. Kwa hiyo hata anapotaka kufanya kitu fulani chochote kile, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo imani inajengwa na neno, na neno lipo katika sheria za Mungu. Kwa hiyo neno linaposema usifanye hiki, jishushe, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Kwa hiyo huyu wa namna hii ndani yake anamwamini Mungu yupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aishi kwa kuitegemea yeye, anaiamini imani, lakini haitumii ile imani alionayo kuweza kujitukuza. Nyenyekevu, nyenyekevu. Lakini kwa ile hali ya kawaida ni mtu anaonekana mnyenyekevu kwa sababu ya hofu imejengwa ndani yake, uoga umejengwa ndani yake. Ukisoma katika ile Mithali 29 na mstari wa 25, tusome hiyo. Mithali 29 na mstari wa 25.
Mithali 29 na mstari wa 25, neno la Mungu linasema, kuogopa wanadamu huleta mtego.
29, 25. Kuogopa wanadamu huleta mtego. Kwa hiyo kuna mwingine anaonekana ni mnyenyekevu, lakini kiukweli bado sio mnyenyekevu. Ni ile anaona anajidharau, anajiona labda si bora kuliko watu wengine, anajiona yeye yuko duni, anaishi kinyonge. Kwa hiyo tunamuona kama mnyenyekevu, lakini ile unyenyekevu wa moyo ule bado si, anaona si mtu wa thamani kuliko wanadamu wengine, anajishusha thamani. Lakini unyenyekevu wa kweli ni ule ambao unatambua thamani yako mbele za Mungu, lakini bado unaamua kuwa mnyenyekevu wa kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pasipo unyenyekevu hakuna utakatifu. Lakini unyenyekevu unafanya mtu wa kweli, unamfanya mtu awe mtumishi wa kweli wa kuhudumu. Nakumbuka Yesu wakati anawanawisha miguu, Katoliki huwa wanaadhimisha ile siku ya kunawa miguu. Wakati Yesu anawanawisha miguu kuonyesha kielelezo. Kumbuka yeye Yesu ni Bwana na mwalimu, lakini anawanawisha miguu mitume wake, wanafunzi wake. Kile kilikuwa ni kielelezo. Petro anataka kukataa, anasema hapana, wewe Bwana huwezi kutunawisha sisi miguu, sisi hatustahili. Lakini nini anafanya? Inawaonyesha kielelezo. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu utumishi wake unakuwa ni utumishi wa kujitoa kwa ajili ya watu, sio ule utumishi ambao unakuta ni malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa mtumishi wa watu, anakuwa mtumishi kwa sababu anajua Mungu amemweka pale ili afanye kwa niaba yake. Kwa hiyo utumishi wake anaofurahia kutumikia uwe mtumishi, kuwa mtumishi, lakini sio mbwana. Yesu alikuwa ni Bwana na mwalimu, akasema ninawapa kielelezo, nendeni mkafanyeni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Yohana 13:14 na 15. Tusome hiyo Yohana 13:14 na 15.
Yohana 13 na mstari wa 14 mpaka 15 inasema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo.
Kwa hiyo hata Yesu unaona anasema kama nilivyowatendea mimi na nyinyi mtatenda hivyo. Kwa hiyo unyenyekevu unatengeneza watumishi kuwa wahudumu na si watumikiaji. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu anafurahia kumtumikia Mungu kupitia wanadamu. Anaona si udhalilishaji bali ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa upande mwingine, kwa mtu ambaye ana udhaifu au ule kujidharau au unyenyekevu ambao si wa moyo, tunaona kwamba yeye humfanya mtu awe tegemezi na asiyejiamini. Kwa hiyo mtu anaanza kutegemea wanadamu kuliko kumtegemea Mungu. Wakati neno la Mungu linasema katika Wagalatia 5 na ule mstari wa kwanza anasema Kristo alituweka huru ili tuwe huru kweli kweli. Kwa hiyo sasa unyenyekevu ule ambao Mungu anautaka tuwe nao ni unatufanya tuwe watumishi kwa wengine bila kuona kama tumeshuka sana au tumedhalilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu wa moyo, unyenyekevu wa moyo ni silaha muhimu sana ya kuvuta uwepo wa Mungu na kufanya Mungu akae katikati yetu kama yeye alivyokuwa na ile tabia. Yeye alikuwa ni Mungu lakini alinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Bado aliendelea kunyenyekea mpaka mwisho. Akasema, Mungu uwasamehe Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hata yule mwizi katikati pale alipomtukana, wakaambia maneno ya kumdhihaki, bado yeye hakusema jambo lolote, alinyamaza kimya. Na hata aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Watu akasema huyu anamwita Elia. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu wa kweli ni pale ambapo pia tunaweza kuheshimu wengine bila kushusha hadhi yao, bila kushusha heshima ulionayo. Waheshimu wengine, waheshimu wengine bila kujali cheo chake, bila kujali elimu yake, bila kujali ni mtu wa juu wa chini au sio, nafasi yake ya kiuchumi, bila kujali nafasi yake ya kidini, bila kujali kabila lake, bila kujali mazingira aina yoyote.
Heshimu watu wengine, unyenyekevu. Warumi 12 mstari wa 10, naomba tusome huo.
Warumi 12 na mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa pendo la Mungu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Kwa hiyo Mtume Paulo hapa alikuwa anasema kwa upendo wa Mungu mpendane nyinyi kwa nyinyi, kwa kuheshimiana. Anachomaanisha hapa kuna ile hali fulani mpaka unashusha heshima yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Anachomaanisha hapa ni ile hali ya kimungu. Kuna mwingine tulishaona, kuna wengine wanakuta. Nakumbuka siku moja TB Joshua, wangapi wanamfahamu? Bado kwangu TB Joshua anabaki kuwa mwalimu wa somo la unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiishi kwa mfano, wanapenda kuona unyenyekevu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipokuwa katika huduma, Roho Mtakatifu anaelekeza, akaja mtu mmoja ambaye watoto wake wote walikuwa wanaumwa, walikuwa ICU kama sikosea, akataka kuinterrupt, kuingilia ule mwingilio ambao wa Roho Mtakatifu, akaenda akampigia magoti chini na picha za watoto wake, ili TB Joshua aweze kutamka jambo lolote. Akapiga magoti chini na hali fulani ya kumwabudu. TB Joshua pale pale alilala chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilala chini pale pale, akamwambia usifanye tena hiyo siku nyingine, ili utukufu anatakiwa apewe Mungu peke yake. Kwa hiyo sasa neno hili linasema ni pale ambako tunaheshimu wengine bila kupunguza utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu jinsi alivyo kampa mwanadamu. Anasema tupendane huku mkiwatanguza wengine kwa kuheshimiana. Neno kuheshimiana, kuwatanguza watu.